Imeeleza hali tulionayo sasa hivi ya ardhi, matatizo yake na hatua ambazo zitachukuliwa. Miongoni mwa hatua ni suala la kuweka upya suala la mipango miji, town and country planning, kwa sababu hili ndio eneo moja ambalo limefanya kwanza kuwe na migogoro ya ardhi mingi, lakini na ardhi itumike vibaya sana Zanzibar. Siku tuliosema sheha naye anaweza kutoa kibali cha ujenzi, diwani anaweza kutoa kibali cha ujenzi, halmashauri inaweza kutoa kibali cha ujenzi. Hapa ndipo palipoharibika pa kwanza, kwa sababu sheria ile ya Town and Country Planning inasema huwezi ukaendeleza pahala ukajenga ukatoa kibali, kwanza lazima pawe na mpango mji. Ukishakuwepo mpango mji, ukisharidhiwa mpango mji ule, na mpango mji unaweza ukawepo popote, Pangawe unaweza kuwepo popote pale. Kinachofuata unachagua Development Authority, yaani mamlaka ya kusimamia mpango mji ule au mpango kijiji ule. Hii ndio yenye mamlaka ya kutoa, na huwezi kuunda mamlaka hii mpaka iwe na injinia. Kuna watu wametajwa lazima wawemo ndio waweze kuunda hii mamlaka, na hawa ndio wenye uwezo wa kutoa kibali cha ujenzi au usijenge. Lakini leo unapounda unaposema kwamba kila mtu anaweza kutoa kibali cha ujenzi, yeye shida yake pesa, na hapo ndio vurugu kubwa ilipoanza. Na jingine kichekesho cha ajabu imewekwa sasa hivi inaitwa ile, labda nani Omar unaifahamu hii inayotoa vibali vya nini vya mjini sasa, DCU. DCU kichekesho chake kikubwa ni kwamba mwenyekiti wa ile DCU ndio mkurugenzi wa mipango miji, wakati yeye alitakiwa atengeneze mipango miji ya nchi nzima, azikabidhi hizi planning authority, na hizi planning authority yeye azisimamie zinafanya kazi yake sawa sawa. Sasa regulator ndio ka operator, ataulizwa na nani akifanya makosa? Kwa hivyo eneo hili ni eneo ambalo ilani imeliona kwamba kuna matatizo makubwa na kuna haja ya kulifanyia na suala la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi mwaka 89 serikali ilileta mtaalamu akaleta mapendekezo ya sheria 7, na hizi sheria 7 zilikuwa zinakwenda consequential, yani consecutively, kwamba ikitoka hii na kuja hii. Kwanza ilikuwa lazima kuwe na register nini, adjudication ya ardhi. Ardhi zote Zanzibar zitambuliwe nani mwenyewe, na katika adjudication hii ndio kuna kuja ile mahakama ya ardhi, kazi yake kutatua migogoro itakayotokana na utambuzi wa ardhi. Kama hujaitambua ardhi huwezi kuondoa mgogoro. Halafu ndio iwe register, ndio ikaja ile sheria Registered Land Act. Na udhibiti sasa, mtu akinunua ardhi ndio kunakuja ile land transfer. Halafu na ikawekwa mamlaka maalum ya kusimamia hii Land Commission. Kwa hivyo sasa haya ni mambo ambayo kusema kweli kutokusimamiwa kwake au kusimamiwa kwake kipande kipande, kwa sababu kwa mfano leo tuna mahakama ardhi, lakini mahakama ardhi kwa status yake ya sasa hivi ni sawa sana mtu umempa jaa, umempa ufyagio ndiye akafyagie jaa. Haiwezekani hata siku moja. Kwa sababu migogoro ya ardhi iliyoko kimsingi ni sasa ndio wewe umempa jaa, lakini unaambia ufyagio hapa bwana, kaliondoe ile jaa, ataliondoa? Si rahisi. Ni kwamba unaongeza tatizo, kwa sababu taka zinaongezeka, yeye yupo anafyagia.